Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tumedhamiria kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini hatuwezi kufanya vizuri katika mchezo huo bila nguvu na sapoti kutoka kwa mashabiki wetu ambao ni mashabiki bora barani Afrika. Tunafahamu yako mengi ambayo yanazungumzwa, tunafahamu wapo wengi ambao yanawatakia mabaya timu yetu, lakini sisi ndio ambao tuna uchungu na timu yetu, na uchungu na timu yetu ni kuisaidia timu yetu iweze kufanya vizuri siku ya Jumamosi.
Weana maneno yao wacha waongee, muda ukifika. Maneno yao wacha waongee, muda ukifika. Watachana mkeka. Maneno yao wacha waongee, muda ukifika. Watachana mkeka.
Kwa hiyo wabaya wetu wanataka kutuona tunapoteza mchezo wa Jumamosi ili tuharibikiwe, na ndio maana wanawekeza nguvu kubwa kutuzodoa, wanawekeza nguvu kubwa kutukejeli ili tupoteze mwelekeo na hatimaye tupoteze mchezo wa Jumamosi. Simba Sports Club ni wakomavu, mashabiki wake wameshabobea kwenye eneo hili la mpira wa miguu. Tunafahamu mpira wa miguu kuna kupata na kuna kukosa, lakini Jumamosi ni siku ya kupata. Hatutakubali yoyote iwavyo, tutahakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya ASEC Mimosas. Kwa ndugu zanguni wa Simba Supporters Vingunguti, hakikisheni mfanye vile ambavyo mnafanyaga siku zote, kujikusanya, kutoa gari na kupeleka mashabiki wenu na wanachama wenu Benjamin Mkapa tarehe 25.
Haina shida.
Natumai tayari zoezi limeshaanza la kujiandikisha mwenyekiti. Basi kusanya wanachama wako kama ilivyo ada yenu, toeni gari za kutosha. Mechi hii ya tarehe 25 tunahitaji nguvu ya kila mwana Simba, tunamhitaji kila mwana Simba, tunahitaji kila mtu mwenye damu ya Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa, twende tukaisaidie timu yetu kupata ushindi. Kwa upande wetu sisi kama timu tunafanya maandalizi yote, tunawapa morali ya kutosha wachezaji wetu, na wao wameshatuahidi kwenda kuifia timu yetu. Kilichobaki ni sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu wa kwenda kwa wingi uwanjani, na hilo halijawahi kuwa shida mbele ya mashabiki wa Simba. Tunafahamu namna ya kwenda uwanjani, tunajua namna ya kuijaza Benjamin Mkapa, na Jumamosi tunakwenda kufanya hivyo hivyo.
Ni wale wale wana Simba. Ni wale wale wana Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni Simba Supporters Vingunguti, wale wote ambao bado mpaka sasa hamjajiandikisha kwa ajili ya safari, wale wote ambao bado hamjakata tiketi kwa ajili ya mchezo wetu, muda ndio huu, kateni tiketi zenu, twendeni kwa wingi uwanjani siku hiyo. Wapinzani wetu, maadui zetu, tutakwenda kuwamaliza kwa wingi wetu. ASEC Mimosas tutakwenda kuwamaliza kwa mshikamano wetu. Twendeni wana Simba, hii ndiyo Simba yetu, hatuna wa kumwachia. Tutahangaika nayo kwenye madimbwi, kwenye matope, popote pale, ili mradi ni Simba yetu, tuko nayo bega kwa bega kuhakikisha kwamba inatimiza malengo yake, na malengo ya Simba ndiyo malengo ya wanasimba wote duniani.
Wiko ndani ya moyo wangu we Simba.
Ndani ya moyo wangu we Simba.
Iko
Kwa hiyo ndugu zangu, leo ziara ni ndefu ya kupita katika matawi mbalimbali ya hapa Vingunguti, na leo ni siku maalum ya kutimua vumbi katika mitaa yote ya Vingunguti, lakini kubwa kabisa kuja kualika. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Vingunguti, hakikisha mnahamasishana wenyewe kwa wenyewe, siku hiyo habaki mtu. Mwenyekiti, katibu, makamu, wanasimba wa maeneo haya wote unawajua. Hakikisha unamfikia mwanasimba mmoja baada ya mwingine kumwambia kwamba tarehe 25 anatakiwa Benjamin Mkapa. Kwa pamoja tukiunganisha nguvu, tukasimama na Simba yetu, tunakwenda kupata matokeo na ushindi. Ndo jambo pekee ambalo kila mwanasimba analihitaji. Tusikubali kuona ya kwamba jahazi letu linapotea mazima. Tumeshakubali ya kwamba tumepoteza katika mechi ambazo zimepita, lakini tusikubali kuiacha Simba yetu iendelee kupoteza mechi nyingine. Kibaya zaidi ni kuendelea kuiona Simba inapotea. Lakini kwa sasa kama wana Simba tunao nafasi ya kuisaidia Simba yetu ikae kwenye mstari wake, na kuisaidia Simba yetu kwa sisi mashabiki ni kwenda kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo hakikisha unaweka dhamira hivi sasa, unanunua tiketi yako tarehe 25 Benjamin Mkapa. Tukishapata ushindi, heshima yetu itarejea kama kawaida. Asante sana King Faida. Na kwa mantiki hiyo basi tumefikia tamati katika tawi hili la kwanza la Simba Supporters. Asanteni sana viongozi kwa maandalizi bab kubwa, kwa mapokezi bab kubwa, na kama haitoshi kwa ukarimu wenu ambao mmetuonesha. Tumemaliza katika tawi hili, Goma linanyanyuka, Tanga linahamishwa, tunakwenda kwa